Habari yako mwana SNS, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Fix You with Kamurin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na nafurahi kwamba umekuja hapa tena kutizama kipindi hiki ili kuweza kuelimika zaidi na kuboresha mahusiano yako. Leo nipo na bwana mmoja anaitwa Christopher Msahala. Ameandika kitabu chake hiki kinaitwa Mahusiano Imara, msingi wake ni upendo. Kwa hiyo leo tutajifunza mambo mengi sana kutoka kwenye kitabu hiki. Kwa mazungumzo mafupi niliyofanya naye, huyu bwana anasema yeye hakufundishi kuishi kwa sababu mahusiano hayana formula, kutokana na vile tumelelewa, kutokana na aina ya maisha tuliyochagua, kutokana na vitu tunavyoamini. Kwa hiyo hafundishi namna ya kuishi, bali anakupa misingi ya mahusiano. Alitolea mfano mmoja akasema kwamba anapozungumzia misingi ni kama vile kupika ugali. Wote tunajua lazima uwe na maji, lazima uwe na unga, uwe na jiko lenye moto, bandike maji, yani ufate kanuni za kupika ugali. Lakini kila anayepika ugali lazima tunajua awe na vitu hivyo vya msingi. Awe na maji, unga, jiko, aidha la mkaa au la gesi, lakini mradi liwe linawaka moto liweze kuivisha ugali sawa sawa. Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya kutupa misingi ya mahusiano ambayo itatusaidia sisi kuboresha mahusiano yetu na kuweza kuishi kwa amani na furaha kwenye ndoa. Na kwa wale wanaotizamia ndoa, basi kuna vitu atatufundisha, vitu vya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo tuko na mgeni na mwalimu mzuri nadhani katika hili. Najuaje? Kwa sababu mimi nilipewa hichi kitabu na nimekisoma sawasawa na nimekielewa. Kwa hiyo katika leo tutaangalia dhumuni la mahusiano, tutaangalia hatua sahihi za kuanzisha mahusiano, tutaangalia hasa mahitaji ya mwanamke katika mahusiano pamoja na ya mwanaume, lakini tutaangalia pia misingi inayoimarisha mahusiano. Kwa karibu kwenye mazungumzo haya, ninaamini mambo yatakwenda vizuri kabisa. Alright, karibu sana Bwana Christopher Msahala.
Asante sana dada Irene.
Yes, nimekutambulisha kulingana na vile ambavyo umejiandika kwenye kitabu chako, kazi yako, lakini pia pengine ujitambulishe vile ambavyo ungependa sasa wana SNS na wadau wa kipindi hiki waweze kukutambua.
Sawa. Sawa, asante. Mimi kwa majina naitwa Christopher Msahala, ni mwandishi wa vitabu, vitabu ambavyo vina mada inahusiana tu na masuala ya kijamii. Hicho Mahusiano Imara ni kitabu changu cha pili. Cha kwanza kinaitwa Zifahamu Nguzo Tano za Furaha Kweli Maishani, na cha pili ndio hicho hapo. Lakini nina vitabu vingi vipo kwenye soft copy, kwa maana ya kwenye laptop yangu bado sijavipublish, naenda taratibu. So far Mahusiano Imara ndo current kitabu changu na kimeelezea mahusiano kama ulivyokitambulisha hapo.
Alright.
Yes.
Haya, Bwana Christopher, kuna wakati napitia kitabu cha Ongera kwanza, kitabu chako kimenifurahisha, kimenigusa, na pengine ndo maana tumekaa hapa siku ya leo.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Kwa hiyo kwenye kitabu chako umeandika kwamba kutokujua dhumuni halisi la mahusiano imepelekea watu wengi kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ambazo sio sahihi.
Yes.
Sasa swali langu mimi, zipi ni sababu sahihi za kuingia kwenye mahusiano?
Okay, sawa, asante. Kwanza kiukweli ni kwamba watu wengi tumeingia kwenye mahusiano kwa sababu ambazo sio za kimahusiano. Yes. Wengine tumeingia kwenye mahusiano kwa sababu ya pressure tu ya watu wetu wa karibu. Anaweza kama mzazi anakuambia, Irene, muda unaenda, mbona hivi? Umeona? Wakati mwingine pia unaweza kawa uingia kwenye mahusiano kwa sababu kuna mtu ulianzisha naye mahusiano ya wanaita kick it relationship, matokeo yake ukapata ujauzito. Kwa hiyo unajiona kama unalazimika sasa kuolewa na huyo mtu kwa sababu una mtoto naye na nini. Kwa hiyo hizo zote zinakuwa ni Ambazo sio sahihi sana za kumfanya mtu aingie kwenye mahusiano. Kwa hiyo kama nilivyosema kwenye kitabu kinaitwa Mahusiano Imara, na hapo chini subtitle inasema msingi wake ni upendo. Kwa hiyo sababu pekee ya kumuingiza mtu kwenye mahusiano, sababu kuu ni upendo.
Umpende tu.
Yaani kwamba kupenda maana yake ni kwamba kwanza umeanzia na kuvutiwa naye, si ndio eh? Alafu kwenye kuvutiwa sasa, kwa maana ya muonekano wa nje, baada ya muda unakuja kugundua kwamba okay, huyu mtu ana vitu ambavyo mimi navipenda na wewe una vitu ambavyo yeye anavipenda. Kwa hiyo kwa pamoja mnajikuta kwamba okay, huyu ndo mtu sahihi mimi wa kuwa naye, kwa sababu tunashabiana na vitu vingi na najisikia kabisa kwamba nampenda na yeye anakupenda. Kwa hiyo upendo inabidi uanze kuliko kitu kingine. Sasa watu wengi tumeingia kwenye mahusiano kwa sababu ya sio ya upendo, mara nyingi inakuwaga ni vitu vingine ambavyo sasa hiyo inakuwaga inaleta shida sana. Yes.
Alright, umezungumzia suala la kuvutiwa naye. Na kwenye kitabu chako umeandika suala la mvuto kwenye mahusiano kwamba ni hatari sana kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hajakuvutia.
Hajakuvutia. Yes.
Sasa hatari yake ni nini hii ya kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hajakuvutia?
Hatari yake ni kwamba utajikuta unaishi na mtu ambaye kwani hupati hata ule msisimko. Unajua
Unamvumilia.
yani uko naye tu. Ushaonaga ile Irene, ukiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hakuvutii na hakupendi, kwanza vitu vidogo sana kwako vitakuwa kero. Yani mtu hataki anakunywa chai hivi anavuta, wewe unaona na hili nalo jamani, kwa nini asinywe vizuri? Umeona eh? Akilala usiku akikoroma, jamani hivi mtu huyu mbona anakoroma hivi? Lakini kama amekuvutia, amekupenda, hivyo vitu haviwezi kuwa kero kwako. Yaani utaona tu ni vitu vya kawaida na vinavumilika. Ila kama hujavutiwa naye na hujampenda, my friend, kitu kidogo kinakuwa kero.
Kinakuwa kikubwa.
Yes, ndio shida iko hapo sasa. Yes.
Kwa tunasema wanaitaga lubricant kwenye vyuma ili visisuguane, lazima kuwe na kilainishi.
Lazima kuwe na grease, kilainishi. Yes.
Kwa upendo tuseme ni kilainishi kwenye mahusiano.
Kilainishi. Yes. Na naomba niweke vizuri kwamba upendo sio kitu pekee kitakachofanya mwepo na mdumu. Kuna vitu vingine na ambavyo nafikiri tutavielezea huko mbele. Yeah. Ila upendo ndo msingi sasa. Yes.
Swali lilokuwa linafuata ni kwamba je, upendo pekee ni tiketi ya kuingia kwenye ndoa? Yaani kwa sababu there are people ambao unakuta labda anakuambia nilimpenda sana, nilimpenda kwa sababu alimpenda, aliingia kwenye ndoa kwa sababu alimpenda. Kwa alidhani upendo tu unatosha.
Ndo unatosha.
Kwa swali langu kwako, unadhani upendo tu unatosha au kuna mengine la ziada?
Yapo mengine ambapo kama tutapata nafasi tutayaelezea huko mbele. Au
Kwa hiyo tupe basi mawili matatu.
kama ndo swali linalofuata ni hilo, tunaweza tukaelezea sasa hivi.
Yes.
Okay, ukiacha upendo, sasa ukisoma kitabu changu kuna vitu kadhaa nimevieleza ambavyo vinaimarisha mahusiano. Ambao cha kwanza kabisa nimesema hapa ni upendo. Na upendo, naomba tuelewe kwamba watu wengi hatuna tafsiri nzuri ya upendo. Umeona eh? Tunadhani upendo tu ni ile hisia tu unayojisikia kuhusu mwenzio. Hizo wakati mwingine zinakuwaga tu ni homoni tu, kwa sababu katika miili yetu kuna homoni, kuna homoni ya dopamine ambayo ndio inakufanya uwe excited ukipata kitu kipya au ukipata kwa penzi jipya, afu baada ya muda inakuja inashuka. Huo sio upendo, hizo ni homoni, ni misisimko tu ambayo huwaga inapanda na kushuka. Lakini upendo ni kitu ni kama kikapu ambacho kina vitu vingi ndani yake. Sawa? Ambao cha kwanza, upendo ni huduma. Yaani kwamba ili tujue Irene unaipenda bustani yako, ni lazima tuone jinsi ambavyo unavyoihudumia, kwa maana ya kuimwagilia maji, kutoa magugu, kufanya nini. Sisi tukiona bustani inanawiri ndo tunajua, wala huna haja kutuambia kwamba Irene anaipenda bustani yake. Tukiona tu jinsi ilivyonawiri tunajua Irene anaipenda bustani yake, anaitunza. Ushaona? Kwa upendo ni huduma. Huwezi ukasema unampenda mtu alafu ufanye chochote. Yaani wewe tu unamwambia tunakupenda na kupenda. No, Kwa mfano sisi wanaume, we are providers. Lazima tu provide kwa yule mtu ambaye tunampenda. Na njia pekee ya kuonyesha unampenda mtu lazima ufanye kitu. Ndio, maneno matupu hayawezi kuwa kama ni sehemu ya ishara ya upendo. Kama mtu angekuwa bubu angesema
Kwa hiyo uwe na upendo kwa bustani yako, lakini ujiandae kuihudumia pia ili bustani istawi.
ndio upendo wenyewe huo sasa. Ndio upendo huo.
All right.
Yes.
That is
Umeona? Kwa hiyo ya kwanza ni huduma, lakini ya pili ni kujitoa. Kwa sababu mahusiano ni sacrifice. Unapoingia kwenye mahusiano na mtu, kuna baadhi ya vitu lazima uvikane kwa ajili ya mwenzio.
Kama nini?
Kwa mfano, naomba tu nitoe mfano halisi wa mimi. Mimi nimeoa, nina mke, si ndio? Kabla sijaoa, maisha yangu mimi yalikuwa huru sana. Yaani nilikuwa naweza nikakaa nyumbani, nikapigiwa simu na washikaji. Chris, uko wapi? Ah, niko home. Unafanya nini? Ah, nimechill tu, labda naangalia movie. Ah, njoo bwana, tuko sehemu fulani, njoo. Navaa viatu naondoka. Na nikiondoka naweza nikarudi hata kesho yake. Hakuna mtu ananiuliza, si ndio? Niko huru hivyo. Lakini sasa hivi hakuna mshikaji ambaye anaweza akanipigia simu, njoo sehemu fulani, na mimi nikavaa viatu nikakurupuka nikaenda afu nikarudi kesho yake. Nitamwambia mke wangu nini? Manake hiyo itakuwa ni dharau sana kwa mke wangu kwamba ameakana maisha yake, amekana ndoto zake, ameamua kuungana na mimi, amekuja kuishi na mimi, alafu mimi sionyeshi kujali yule uwepo wake, naweza nikaondoka anyhow nikafanya chochote. Hiyo ni dharau. Kwa hiyo sasa hivi kuna wakati natamani niwe na washikaji tupige story fanya nini, lakini siwezi tena kupata huo muda. Kwa sababu masaa 24 yangu sasa hivi nagawana na mke wangu.
Na familia.
Naomba nikuongezee hapa Irene. Wakati kabla sijaoa, bibi yangu alinipa ushauri. Aliniambia ukishaoa kuna vitu vitatu sio vyako tena, naomba ujue. Umeona? Akaniambia cha bibi yangu Akaniambia cha kwanza, sawa, ni muda.
Bibi huyo.
Muda wako sio wako tena, utakuwa wenu wewe na huyo mke wako. Kwa hiyo lazima ujue ambavyo hayo masaa 24 utayatumiaje na mke wako. Utafanya shughuli zako lazima, lakini lazima pia utenge muda wa kuwa na huyo mke wako. Kwa hiyo cha kwanza ni muda, unakuwa sio wako tena, unakuwa wenu. Lakini cha pili ni mwili. Huo mwili unakuwa sio wako tena, unakuwa wenu. Kwa hiyo huna nafasi ya kutoka nje ukapuyanga ukafanya chochote kile kwa sababu unatumika wewe uko nje. No. Huo mwili na yeye unamuhusu, kwa sababu chochote kikitokea kwenye huo mwili utaathiri na yeye. Yaani mimi nikitoka nje nikapata ugonjwa nikafanya nini, nitamletea na yeye. Na yeye hivyo hivyo akitoka nje akapata ugonjwa ataniletea na mimi. Kwa hiyo mwili wangu ni wa kwake na wa kwake ni wangu. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa alinde mwili wake kwa sababu ajue kabisa hii miili ni yetu. Hakuna tena yangu. Ushaona eh? Yes, lakini cha tatu, mali, fedha na kila kitu ninachotafuta hakitakuwa tena changu, kitakuwa ni chetu. Kwa sababu yeye pia atakuwa ni sehemu ya mchango wa mimi kupata hivyo ambavyo nimepata. Sababu nikitoka nikienda kwenye mihangaiko, nikirudi wakati mwingine mihangaiko inakatisha tamaa, narudi nyumbani namuelezea wife, wife ananiambia hapana, komaa, au ananishauri baada ya kufanya hivi, kwa nini usifanye hivi? Kwa hiyo ule ushauri wake una thamani sana, ni mchango mkubwa sana. Kwa hiyo chochote nitakachokupata hakiwezi kuwa changu tena, kinakuwa chetu. Kwa hivyo vitu vitatu, muda, mwili na mali, inakuwa chenu, sio changu tena kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Yes.
Na vijana wengi wanaogopa sana kuoa kwa sababu ya hilo swala la muda, kwamba muda ukigeuka sasa kuwa wa kwao wawili, anaona hapa sasa inakuwaje?
Yes. Na ndo shida inapoanzia hapo.
Siwezi kutoka. Yani kwa sababu kuna vijana wanapata maudhi kwa sababu tu amechelewa kurudi, anapigiwa simu, uko wapi, unafanya nini? Sasa maswali kama hayo unakuta mtu anapata tu maudhi, anaona mbona huyu ananikera. Lakini wewe una mtazamo gani kwenye hili?
Lakini sasa kwenye kila jambo Irene, mimi nawaambiaga watu, kwenye kila jambo nyuma yake kuna sababu. Yaani ukikutana na mwanamke labda anafuatilia sana simu ya mume wake, au mwanaume anafuatilia sana simu ya mume wake, au anampigia sana uko wapi, unafanya nini, ujue kuna shida somewhere.
Mm. Yeah, I get it.
Kuna shida somewhere. Inawezekana mmoja kati yao sio mwaminifu. Yaani kuna mambo anafanyaga mpaka mwenzake anajua, kwa kiasi kwamba yule mwenzake ameingia kwenye state ya kuwa abiria chunga mzigo wako.
All right.
Ushaona eh? Kwamba anamjua kabisa huyu jamaa ukimwachia chance tu umeumia. Kwa hiyo inabidi abane ile watoto wa mjini wanasema anakaba mpaka kivuli ile. Ushaona eh? Lakini from nowhere mtu hawezi kuanza hizo tabia za uko wapi, mara kaangalia simu yako.
Yeah.
Hawezi.
Yeah.
Kama anakutrust anafanyaje?
Yeah. Yeah.
Hawezi. Ushaona eh?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ukishaona kuna hizo ujue kuna kitu hakiko sawa.
Unaongea kweli kwa sababu nimewaza kitu hapa, mbona hatukaguagi labda simu za mama zetu?
You see?
Mama hata akichelewa, you just know kwamba amepita mahali atarudi nyumbani, lakini hafanyi kitu cha ajabu.
Yeah. Yes, yes.
Lakini yeah, very true kwamba mtu akianza kona kona ina raise nini instinct zetu wanawake, lazima tuanze kufuatilia.
Yeah. Yeah. Alarm. Zetu. Yes. Yes.
Alright, tumeongelea suala la watu wengi kuwa kwenye mahusiano lakini sio wamoja. Sasa umesema mimi natamani kujua unapozungumzia kwamba wamoja una maana gani?
Nashukuru sana umeuliza hilo swali. Okay. Sawa. Irene, misingi mikuu ya mahusiano au ya ndoa iko minne kama sio mitano.
Mhm.
Sawa? Chap chap. Wa kwanza ni upendo kama nilivyosema.
Mhm.
Wa pili ni heshima.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Heshima, lazima kuwe na kuheshimiana katika hayo mahusiano. Yani tuko kwenye mahusiano alafu sionekani kuheshimika, itanifanya mimi isijisikie vizuri, hata wewe pia.
All right. All right. Yes, very true.
Na heshima ni moja ya mahitaji ya mwanadamu. Kila mwanadamu anapenda kuheshimika, hata mtoto mdogo.
Mm.
Ndio, eh? Yes. Lakini cha tatu ni mawasiliano. Lazima tujifunze namna ya kuwasiliana. Humo nimeelezea mpaka sababu za kwa nini watu hatuwasiliani vizuri, inatokana labda na experience zetu huko nyuma. Mfano kuna story ya dada hapo ambaye alilelewa na babake. Babake alikuwa ni mtu ambaye anamcheat sana mama yake, anamdanganya na nini. Kwa hiyo ile yeye amekuwa amekaa naye kichwani akiona kama wanaume ni watu fulani waongo waongo.
Yeah.
Kwa hiyo akipigiwa simu na mume wake kwamba leo nitachelewa kurudi kwa sababu kazi zimekuwa nyingi, yeye anajua tu kwamba huyu muongo amepita tu sehemu.
Mm.
Lakini pia kuna dada mwingine ambaye yeye amelelewa na baba ambaye alikuwa yuko proper. Umeona? Hiyo kitu yeye amsumbui. Mume wake akimwambia nitachelewa kurudi anaelewa, kwa sababu hakuna experience yoyote mbaya iliyokuwa kwenye kichwa chake. Kwa hiyo mawasiliano yetu wakati mwingine yanakuwa magumu kwa sababu ya experience tulizopitia kwenye maisha. Zinatengeneza, tunakuwa na picha picha kichwani ambazo ukikutana na kitu, ukisikia kitu unaanza ku retrieve kule nyuma, hii isije kaa kama ile. Umeona? Kwa hiyo cha tatu ni mawasiliano, lakini cha nne ni malengo.
Mm.
Kama mko kwenye mahusiano au kwenye ndoa ambayo haina malengo, sijui sasa mtafika wapi.
Malengo unamaanisha nini?
Okay. Maisha tu yenyewe ya kawaida, binadamu ukiishi bila malengo wewe unadhurura.
Mm. Upo upo. Unasema ni sawa na kupanda gari ujue kituo unachoshuka.
Yes. Afu ujue unaenda wapi. Yes.
Itaenda, itafika mwisho, itarudi na wewe, itaenda tena.
Yes.
Upo tu.
Yes. Umeona? Kwa hiyo mahusiano yenu lazima yawe na malengo. Mfano mimi na mke wangu tumejiwekea malengo yetu ya kwamba tunahitaji kuwa na watoto wangapi, ingawa najua kuzaa ni majaliwa, lakini tunaamini kwamba Mungu ataweka mkono wake tutapata hiyo idadi ya watoto ambao tunataka.
Mm.
Na tumekubaliana.
Mm-hmm. Na mpaka sasa hivi mmefikisha wangapi?
Sasa hivi tuna watoto wawili.
Wow. Amazing. Na mnataka kuongeza tena.
Kwa hiyo
Okay.
okay, labda niseme tuna mpango wa kuwa na watoto watano.
Wow.
Kwa hiyo sasa hivi tuna wawili, kwa hiyo bado kuna watatu wengine tuna ya waje.
Ambao mnatarajia waje. Alright.
Na tumekubaliana mimi na mke wangu pamoja kabisa, yeye ameridhia na mimi nimeridhia. Na mimi nilihakikisha kwamba yeye lazima akubali kwa sababu yeye ndo anaenda leba.
Yeah.
Kwa hiyo alivyokubali yeye
Kwenye hilo upatano.
yeah. Kwa hiyo alivyokubali yeye mimi nikawa sina tatizo. Lakini pia hatusemi kwamba eti tukikosa hao watano basi ndoa yetu itavurugika. No.
Tutakuwa good. Kama ikitokea hao wawili ndio Mungu ametujalia hao wawili, it's okay, lakini sisi kama sisi tunatamani tuwe na watano. Kwa hiyo malengo yetu hayo tumejiwekea. Na kuna watu wameshaachana kwa ajili ya huo mgogoro wa watoto. Unakuta mume anataka watoto wengi, mke hataki watoto wengi. Mume anakwambia bwana mimi nataka watoto wanne. Mume wanne, mimi nizae wanne? Kwa kweli hapana. Mgogoro unakuwa mkubwa. Ushaona eh?
Yeah.
Ishaletaga shida hiyo. Kwa hiyo lazima mkija pamoja mkae chini mtengeneze hayo malengo. Lakini pia kuna malengo ya kiuchumi. Kwamba tunataka mpaka tukija kufikia umri sasa hatuwezi kufanya chochote, tuwe na nini na nini. Lazima tuwe na uwezo, tutakuwa na hela ambazo, kwa sababu sisi hatutaweza tena kufanya kazi, basi tuwe na hela ambazo zitatufanyia sisi kazi. Ushaona? Kwa hiyo mnakuwa na malengo hayo ya pamoja.
Ya kuwekeza, kufanya maendeleo, yeah.
Kuwekeza, kufanya nini? Yes. Umeona?
Okay.
Kuna watu hawana hayo malengo. Mimi nilishapata kesi ya jamaa alikuja akaniambia kwamba mke wake alikuwa anajenga sehemu.
Mke sasa.
Mke anajenga sehemu bila kumwambia mumewe.
Wow. Nasikiaga kesi za wanaume.
Sasa hii mke kabisa. Na jamaa alijuaje? Anasema siku hiyo yuko zake ofisini akapigiwa simu na mtu ambaye akajitambulisha yeye ni fundi. Umeona? Bro, sasa hizi salama. Ambia mimi ni fundi. Ambia fundi unasemaje? Ambia sisi tumeishiwa mchanga hapa na maji yameisha. Kwa hiyo nampigia shemeji, naona hapatikani na hatuwezi kusimama na hii kazi, tungepata hivyo vitu ili tumalizie hii sehemu iliyobaki. Jamaa akasema mchanga tena eh. Okay. Akamwambia fundi unajenga nini? Akamwambia si hii nyumba yenu ninayoijenga huko ambayo wife ndo anaisimamia. Jamaa akamwambia okay. Ngoja basi, ngoja nimtafute alafu nitakurudia. Jamaa akakata simu akampigia wife. Wife akawa hapatikani. Anajua ofisini kwa wife. Akaondoka, akachukua bodaboda akakimbia mpaka kwa ofisini kwa wife. Fika pale anamkuta wife anasema bwana simu imeisha chaji alafu niko busy. Akaambia bwana hebu njoo kwanza tuongee. Wewe unajenga?
Mbona usemi?
Bwana usemi mimi fundi wako akanipigia simu. No, kabla ya kumfuata alimwambia yule fundi, akaambia okay, unajua hiyo site mimi sijaja huko siku nyingi, hem nielekeze kwanza nije nione hicho kipande kilichobaki, nione kama kuna ulazima wa kununua mchanga. Umeona? Akamwambia sawa, akamwelekeza jamaa akaenda. Kweli akashuhudia nyumba inajengwa. Umeona? Na akasema hii nyumba mbona ya mke wako? Akasema okay sawa basi. Akaondoka ndo akaenda ofisini kwa wife sasa. Tukakula anambia bwana unajenga, mimi nimeenda mpaka site nyumba nimeiona. Imekuaje? Yani imekaaje hii? Shida nini? Kwa hiyo kesi kama hiyo, unaona sasa manake hawa watu wanaishi pamoja lakini sio wamoja. Hayo ni machache sana katika kuelezea hiyo.
Right. Kwenye swali la kizushi, kwenye swala zima la malengo yenu ya kiuchumi, nyie mpangilio wa fedha umekaa vipi? As in, hii ni nahitaji experience, yani mpangilio wa fedha umekaa vipi? Kwamba mnaweka kwenye akaunti moja au mmeweka akaunti tofauti tofauti, lakini ukitaka kuona huku unaona na yeye akitaka kuona huku anaona. Mmejipanga kwa sababu katika malengo umesema hilo swala la kiuchumi nyinyi mnafanya pamoja mpaka pesa iweze kuwafanyia kazi, lakini nataka nione hapo swala zima la ukweli na uwazi.
Yes. Okay.
The biggest test huwa iko hapo. Nyie mmewekaje hii michakato ya hela? Ana access vipi? Mna akaunti moja au mnafanyaje?
Okay. Kwanza tuna akaunti moja. Sawa, eh? Ambayo kwenye hiyo akaunti tumekubaliana ni kila mtu aweke asilimia ngapi au aweke shilingi ngapi. Yani haijalishi wewe unaingiza shilingi ngapi, lakini si tunajua kwamba okay, kwa mwaka tunataka tuwe tumesave kiasi gani. Let's say labda kwa mwaka tunataka tusave milioni 20 labda, si ndio? Kwa pamoja. Kwa ile milioni 20 tunaigawa mara 12, ambapo tunajua kwamba kila mwezi ni shilingi ngapi. Kama kila mwezi labda ni shilingi 100,000, then wewe utaingiza, okay, kiuhalisia mimi naingiza 60, ataingiza 40.
Bora umekuwa mkweli.
Sawa eh? Kwa hiyo itaingia hapo. Alafu hiyo hela nyingine iliyobaki ndo tutasaidiana kwenye mambo madogo madogo, tunaweza tukakubaliana kwamba
Kwa hiyo hiyo 60 kwa 40 ni kwa ajili ya malengo ya familia.
ya familia. Yeah.
Kama kwenye nini, kujenga au nini.
Kwa inaweza kaa kujenga, inaweza kaa investment, inaweza kaa
Lakini baada ya kutoa hiyo 40 hamna mtu ana access kwenye akaunti ya mwingine.
No, sio lazima sana. Unajua maisha naye binadamu anahitaji uhuru pia.
Okay.
Kwa hiyo ukisema ubane kila, ukikaba kila sehemu mtu ataanza kuona kama hii ndoa ni kama jela sasa, kama jela.
Kwa hiyo usikabe sana. Unakuwa mateso. All right. Basi sawa. Baada ya kusoma kitabu chako kuna swali linijia ambao kijamii hili swala lipo na nimekuwa nadhani wewe utakuwa na jibu sahihi.
Okay.
Kwa sababu kuna muda unaweza ukakutana labda Christopher mke wako mimi sijamuona.
Sawa.
Kwa hiyo yani, lakini unaweza ukakuta kijana bonge moja la handsome. Yani kijana safi kabisa. Halafu kaenda kumuona mwanamke alomuoa. Sawa, tunasema hakuna wazuri na wabaya kwa namna fulani, lakini unajiuliza huyu kaka aliona nini kwa huyu mwanamke? Ukimtazama yule mwanamke kimuonekano, unamuona jamaa yuko smart sana.
Kuliko
Ukimtazama ukiangalia kwa muonekano, kwa sababu vingine anavijua, wanajuana wao wenyewe, lakini mara nyingi sisi tunaangalia kwa nje. Kwa hiyo sasa nikawa nataka nikuulize nini kinapelekea mtu yule ambaye sisi tunamuona wa kawaida sana, unaweza kukuta kadada ka kawaida sana safi kabisa, alafu ana bonge moja la mtu yani likaka fulani hivi, au unakuta mdada mzuri kweli yani, alafu yuko na jamaa hata tai hajui kufunga vizuri yani
Nzuri, lakini yuko na jamaa ni Irene, sijui kama unanisema, hebu ngoja niangalie tai yangu.
serious. Hapo sasa unajiuliza sasa hapa kuna kitu gani ambacho mimi wanajiuliza, kuna kitu gani ambacho wasikielewi. Of course na mimi sijui sasa watu wananisemea nini mimi na mume wangu.
Okay.
Probably mimi ndio yule ambaye wanashangaa Walter alikuwaje akamchagua huyu mwanamke.
Kwamba
Wala si hatuoni cha ajabu. Lakini swali langu liko hapo kwamba yani hebu jaribu kutuelezea nini huwa kinatokea.
Okay, sawa. Kwenye kitabu changu nimeeleza hapo hatua za mvuto, umezisoma eh?
Yeah. Yeah.
Na nimeeleza kwamba kuna aina tatu za mvuto.
Mhm.
Sawa eh? Aina ya kwanza, mtu anavutiwa kwa mwonekano wa nje. Na mara nyingi hii ni inatuhusu sana sisi wanaume, kwa sababu wanaume tunavutiwa kwa kuona.
Mhm.
Yani kikuona Irene jinsi ulivyo, kuna features ambazo mimi nazipendaga, nasema bwana Irene ni mzuri.
Mhm. Mhm.
Inawezekana kuna wanaume anapenda hiyo shape, kuna wanaume anapenda mguu, kuna wanaume anapenda macho. Yani kila mtu kuna feature yake moja kwanza huwaga anaipenda kwa mwanamke.
Moja tu kwanza.
Moja kwanza
Kwa aki identify vingine vyote vinakuwa okay, that would be
umeona umeona. Kwa hiyo hiyo. Lakini aina ya pili, mtu anavutiwa siku hizi, mtu anaweza akavutiwa na wewe kwa sababu ya status yako, hadhi yako uliyokuwa nayo. Umeona, labda wewe ni mtu maarufu, labda wewe ni tajiri, kwa anaweza akavutiwa akaona huyu jamaa yuko vizuri. Umeona? Sasa hii kwa upande wenu sana wadada, lakini pia wapo wakaka ambao siku hizi wanavutiwa na wadada ambao wana njuruku na nini na nini.
chapa.
Lakini aina ya tatu, mtu anaweza akavutiwa na utu wa mtu.
Mtu nafikiri sasa hii inaingia.
Yes.
Mhm.
Utu wa mtu. Na mwanadamu ndo pale sasa wanasema upendo halisi ni ule unaokua organically. Kwamba Irene, tunatengeneza tu urafiki wa kawaida mimi na wewe. Sawa eh? Lakini mwanzoni wewe unanichukulia tu hichi kijamaa tu.
Mhm.
Ila kadri unavyokaa na mimi unakuja kugundua kumbe mimi ni mtu poa sana kuliko ulivyofikiria.
Very true.
Yeah, alafu na kutreat vizuri sana ambavyo wakati mwingine hujawahi kutreatiwa hivyo.
Mhm.
Yaani nina roho nzuri, nina utu, niko pale ukinihitaji hivyo. Wewe mwenyewe unaanza kudevelop hisia na mimi, unaanza kuona da, huyu jamaa bwana ndo mtu sahihi. Unajua huyu ndo mtu sahihi. Unaanza kufanya comparison zako mwenyewe, fulani bwana Sawa, ni handsome lakini lile jamaa bwana 1 2 3, ila ngoja niwe na huyu. Kwa hiyo unavutiwa na ule utu wake mtu, jinsi ambavyo anakutreat vizuri, anakufanya ujisikie vizuri, unavutiwa naye. Umeona? Kwa hiyo inawezekana ukakutana na mtu ambaye kwa muonekano haonekani kufanana, si ndio? Lakini kumbe yule ambaye haonekani kustahili kuwa na yule, kuna kitu special sana anacho.
Ambacho sisi hatukioni.
Yes.
Alright.
Umeona? Kwa upande wa mwanaume inawezekana ni mtu ambaye ni gentleman, anajua kutreat mwanamke vizuri. Inafika sehemu mwanamke anaona okay, hata
Pamoja na kwamba hajui kufunga tai sawa sawa, lakini fresh.
lakini vitu vingine hivi yes, nafurahishwa navyo, wacha niwe naye.
Nitamfundisha.
Na kwa upande wa mwanaume inawezekana nyinyi mnamuona kwamba ni mdada fulani yuko hivi, lakini kumbe Irene, wanaume tunapenda service.
Right. Okay.
Kwa sababu huu mvuto unaishaga ndani ya siku 90 tu. Kuvutiwa na mtu ndani ya siku 90 tu unaisha, unaanza kumuona kawaida. Kitakachobaki pale, kitakachokubakisha ni service. Sasa unaweza kukutana na mdada kwa muonekano sio mzuri sana, lakini ana service ambaye ndo watoto wa kiuni hao wanakwambiaga huyo unampandisha bodaboda anakuja moja kwa moja, yani kwa sababu yani kuongozana naye ni noma, ila akishafika nyumbani sasa ndo
Ah, that is very nice, very nice. Umenipa jibu zuri sana ambao nafikiri itawasaidia na wenzangu ambao walikuwa wanajiuliza maswali kama hayo.
Yes.
Na kuna twende fast and forward, twende kwenye mahitaji ya mwanamke. Hiki imebidi nishike kitabu kabisa kwa sababu nimeona nisome sasa.
Okay.
Maana hiki kipengele nafikiri kinatuhusu wanawake, sisi kina mama, mabinti wote wote, as long as wewe ni mwanamke, basi Christopher na ujumbe wako siku ya leo. Anasema, naanzia katikati tu hapa kidogo. Anasema lakini katika mahusiano mahitaji ya kimwili huwa hayana mashiko sana kwa mwanamke. Usifikiri mwanamke atakupenda sana kwa kumpa chakula, mavazi, malazi, matibabu, elimu na vitu kama hivi. Kwa sasa mimi nakuja kwako Chris. Tupe mahitaji ya mwanamke katika mahusiano ni yapi? Kama sio hivi ni nini sasa?
Okay. Mwanadamu kwanza kwa ujumla ana mahitaji ya aina mbili. Ana mahitaji ya actually mwanadamu ana mahitaji ya aina tatu, kwa sababu ukimzungumzia mwanadamu unazungumzia utatu. Utatu wa mwili, roho na nafsi.
Sawa sawa.
Sawa eh? Kwa hiyo mwanadamu ana mahitaji ya kimwili, mwanadamu ana mahitaji ya kiroho na mwanadamu ana mahitaji ya nafsi. Sasa mahitaji ya nafsi ndio yanaitwa mahitaji ya kisaikolojia, mahitaji ya kihisia. Ushaona eh? Kwa hiyo tuondoe mahitaji ya kiroho kwa sababu sio sehemu yake, hatuwezi kuyaongelea. Kwa hiyo tutaongelea mahitaji ya kimwili na kihisia kwa maana ya nafsi. Sawa. Sasa mahitaji yanayomgusa sana mwanamke ni mahitaji ya kihisia.
Ya kihisia.
Yes.
Yeah, that's true.
Na sio ya kimwili.
Nakubali.
Kwa sababu mahitaji ya kimwili hata yeye mwenyewe akipambana anaweza kujipatia. Yaani chakula
Naweza. Yeah. Actually, yeah.
lakini mahitaji ya kihisia lazima apate partner.
Apate partner. Wow.
Hawezi kujisave yeye mwenyewe.
Yeah.
Ndio maana kuna washikaji wamesomesha wadada, mwisho wa siku wakapigwa chini, wanalalamika sana. Ni kwa sababu hilo sio hitaji la kihisia. Ni hitaji tu la msingi tu la kawaida tu.
Okay.
Kwa hiyo anaona tu kama angesomeshwa tu na mjomba wake au na nani.
Ambacho kama asingepitia hali ngumu, anyone could have done it.
Yes.
Yeah, sure.
Umeona? Lakini kuna mahitaji ya kihisia ambayo ni vitu vidogo vidogo sana.
Tupe sasa hayo mahitaji.
Vitu vidogo vidogo sana ambavyo
Mimi nayaona hapa lakini nataka uyatamke.
okay. Umeona? Wanawake wanapenda mahaba yale.
Kwa nasubiri ulitaje. Mahaba.
Tunapozungumzia mahaba tunazungumzia vitu vidogo vidogo vile unavyomfanyia mwanamke. Kwa mfano, wanawake mnapenda zawadi. Wanawake mnapenda kuwa kipaumbele kwa jamaa.
Kweli kabisa.
Tena mimi naomba niongee na wanaume wenzangu. Wanaume, Kitendo cha wewe kumtambulisha mwanamke wako kwa rafiki zako, kwa ndugu zako, hiyo ni kitu kikubwa sana kwa mwanamke.
Sana.
Yaani inampa ujasiri sana na yani confidence ya kujiona kwamba mimi sasa ndo mama mjengo au jamaa.
Exactly.
Kwa sababu hayo ni mahitaji, ni sehemu ya mahitaji ya kihisia. Sawa? Kwamba wewe yeye anakuwa kipaumbele chako. Umeona? Umeona? Kwa hiyo kuna ile quality time wazungu wanaita kuspend time pamoja, kwamba umemchukua, mmeenda sehemu, mmemspoil kidogo, mmepata dinner, mmefanya hivi, mmeangalia movie. Wanawake wanapenda kuwa karibu na watu wao.
I say, ngoja kwanza. Mimi nataka nitilie mkazo. Kina kaka, it is very true. Ukimtambulisha mwanamke wako kwa watu wako wale unaodhani ni wa muhimu sana, huyu mwanamke she can literally kill for you. Atafanya chochote kwa ajili yako kwa sababu umemweka mbele.
Yes.
Kwa hiyo yeye anaingia mzima mzima.
Yes.
Lakini sasa ukiwa huna nia naye basi usitumie hiyo njia.
Usifanye hiyo.
Usifanye tafadhali.
Na kuna watu wauni, yeye kutambulisha sio issue. Na mpaka wazazi wake wanajua ni kwamba huyu jamaa hayukogo serious, leo ataleta huyu, kesho huyu.
Yeah.
Kwa hiyo usifanye hivyo ndugu yangu, unaumiza hisia za mtu.
Yeah. Ukifanya hivyo, make sure you mean it, na this woman will just go miles and miles for you.
Yes. Extra miles, yeah. Yes.
Alright.
Umeona.
Nyingine?
Lakini ingine wanapenda kusikilizwa kwa sababu wanawake mnapenda sana kujieleza.
Yeah. Na that's why ndio maana sisi tunapenda sana urafiki na best friend.
Umeona? Yes.
Tunapenda mabest.
Mnapenda
Lazima niwe na mtu ambaye
atakusikiliza, utamweleza.
tamshushia mavitu.
Umeona?
Alright. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa ajifunze kumsikiliza mwanamke wake.
Muhimu sana.
Kumsikiliza.
Muhimu sana.
Aha, nyingine.
Umeona? Nyingine
Nimesema kuwa karibu.
issue ya sexy kwa sexy. Sasa sexy kwa mwanamke na mwanaume. Kwa mwanamke sexy ni hitaji la kihisia.
Ya huku kwenye kitabu naona umeiweka ya mwisho kabisa.
Kwa mwanamke sexy ni hitaji la kihisia, lakini kwa mwanaume ni kinyume chake.
Tutaizungumzia tukifika kwenye mahitaji ya mwanaume.
Tutaizungumzia. Yes.
Kwa mwanamke naona umeirank ya mwisho kabisa.
Mwisho kwa sababu ni muhimu sana watu wajue hiyo kitu.
Alright.
Especially wanaume, kwa sababu wanaume hatuko serious sana na sex. Lakini kwa mwanamke ni kitu serious sana.
Yeah.
Achana na hao ambao wamechagua maisha mengine ya ajabu ajabu. Kwa mwanamke anayejielewa, anayejiheshimu, sex ni kitu special sana kwake. Na mpaka ameamua kuja akafanya hicho kitendo na wewe, ameifikiria mara 100 ndo akafanya hiyo decision.
Ni kweli kabisa. Yeah. Alright, sawa sawa.
Yeah.
Basi twende.
Kwa hiyo hayo ni machache tu kwenye mahitaji ya kihisia ya mwanamke,
Hayo ni machache, exactly. Na twende kwenye mahitaji ya mwanaume.
ya mwanaume.
Nimekuwa surprised sana na hitaji la kwanza.
Bado ni nini hapo? Heshima.
Yaani hitaji la kwanza wewe umeliweka ni tendo la ndoa.
Ah, okay, yes.
Nimekuwa very much surprised. Kwa sababu wakati nasoma nilikuwa naangalia pia kila hitaji unaweka namba, umeweka kwenye sequence.
Yes.
Kwa hiyo nikajua kama umeweka hili la kwanza basi hili kitu ni cha muhimu sana hiki.
Sana. Sana. Irene, tendo la ndoa kwa mwanaume ni hitaji tena la msingi kama ilivyo maji na chakula.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yes. Ndio maana dada wenzenu wamegundua hivyo, wameamua kusimama barabarani kwa sababu walijua mwanaume atoboi hapa.
Okay. Kwa hiyo hili ni hitaji la
Walifanya hiyo research wakagundua ni hitaji la msingi kabisa. Na wakati mwingine mwanaume anaweza akashindwa kabisa kujicontrol.
umeandika hapa.
Hujasikia kesi mtu mwenye wadhifa kabisa, ana elimu, anajielewa, ana cheo, lakini anatembea na mdada wa kazi nyumbani.
Zipo. Yeah.
Yeah.
Zipo. Zipo.
Yeah.
Hapa naona umeandika kumnyima mwanaume tendo la ndoa ni kama umemnyima maji akiwa na kiu kali sana.
Yes. Yes.
Yaani kwamba anaweza akaenda kunywa maji popote.
Yes. Ni muhimu sana.
Sasa hii ndio mnatumiaga kama justification ya cheating nyinyi, eh?
Irene, Mwanaume ana vichwa viwili, kikubwa na kidogo. Kidogo kikiwaka, kikubwa kinazima. Anaweza hata asifikirie vizuri, kwa sababu kuna linki kati ya sex na akili ya mwanaume. Yani there is a link between sexuality na mentality. Ili mwanaume afunction vizuri mentally, anahitaji sex. Ndio maana wenzetu nchi zilizoendelea ambao wanaijua saikolojia ya mwanaume, ukienda kufanya nao business, ule usiku ukifika tu unakabidhiwa kwanza mlembo mmoja hivi. Akuliwaze, afu asubuhi akili yako inakuwa iko vizuri.
Kwa sawa. Sawa sawa.
Mnajadili mambo kwa mapana.
Nimejitahidi kuelewa. Japo kiuhalisia nimejitahidi kwa kweli kuelewa.
Yes.
Christopher, nimejitahidi.
Sawa.
Kwa hiyo basi twende kwenye hitaji la pili la mwanaume.
Ambayo ni heshima hapo. Si ndio?
Usaidizi.
Usaidizi, okay, sawa. Yes, tunaambiwa kwamba mwanamke ni msaidizi kwa mwanaume, si ndio? Kwa maana kwamba mwanamume ndio kichwa cha familia. Sasa kichwa lazima kiwe na shingo na mabega ili kiweze kuwepo hapo. Ndio? Ingawa siku hizi neno hili usaidizi limechukuliwa very negative. Yaani kuna wanawake akiambiwa yeye ni msaidizi anajiona kama yeye ni dada wa kazi. Kumbe sio hivyo.
Lakini mimi naichukuliaga, naitazama kama mimi nakusaidia, ina maana mimi nina uwezo mkubwa sana.
Yes. Na mimi nafikiri nimeisema humo.
I think una vitu, I mean, nina vitu ambavyo we hauna.
Yes. Nafikiri humo pia nimetoa story ya jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mtaalamu wa mashine fulani hivi. Okay, kuna watu walikuwa na kiwanda, mashine yao ikakorofisha. Wakahangaika wenyewe na mafundi wao pale ndani wakashindwa, wakasema okay, ngoja tumtafute mtu aje kutusaidia. Akaitwa huyo jamaa. Huyo jamaa alivyokuja siku ya kwanza akaitazama tu ile mashine, akaondoka. Vipi? Akamwambia nitarudi kesho. Kesho yake alivyorudi akawaita wale mafundi, fungua pale, fungua pale, unganisha ile, unganisha ile, washa. Mzigo huu hapo pa. Alafu jamaa akaondoka. Alivyoondoka akatuma invoice. Invoice kubwa sana. Yule bosi akashtuka, hii mbona hela nyingi hivi? Hebu naomba unielezee ni kigezo gani umetumia kuchaji hii hela yote? Akamwambia okay, kwenye hiyo milioni 10 nilochaji, milioni 9 sawa ni ya kugundua tatizo.
Ni kujua tatizo. Yeah.
Milioni 9 ya kugundua tatizo na milioni 1 ni ya ufundi.
Ufundi.
Kwa sababu kugundua tatizo ni issue, ndio maana nyinyi mlishindwa. Kwa mwanamke anapokuja kwa mwanaume, sawa, anakuja yuko equipped, ana vitu vingi anajua kuliko labda wewe. Sawa, yani ana uwezo mkubwa. Na kiukweli wanawake kwenye utendaji wana uwezo mkubwa, sababu nyinyi ni multipurpose, mnaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Ushaona? Kwa hiyo mwanamke unapoitwa msaidizi haimaanishi kwamba wewe ni mtu uko chini, ila unamaanisha kwamba wewe ni kiungo muhimu sana ambao huyu mwanaume peke yake atoboi, anakuhitaji wewe. Na ukweli ni huo, tunawahitaji sana nyinyi.
Alright, ndio maana likawa hitaji.
Yes. Hitaji kabisa.
Alright, twende hitaji la tatu.
Hitaji la tatu nafikiri ilikuwa ndio hiyo heshima.
Heshima.
Yes. Kama nilivyosema mwanzo, heshima ni moja ya misingi ya mahusiano. Kuheshimiana ni kitu muhimu sana. Lakini heshima hapa ya mwanaume anachomaanisha sio tu wewe kuniheshimu kwa maana ya sijui kunipa salamu, sijui kufanya nini. Ni ile heshima kwanza ya wewe mwenyewe kwanza kutunza heshima yako, utu wako. Unajua wewe mwenyewe kwanza.
Mimi sasa kama mwenza.
Yani kama wewe umechagua kuwa mke wangu, hiyo title inatakiwa uilinde, uiheshimu. Nitajisikia vibaya sana nitakaposikia maneno mtaani kwamba fulani anatembea na mke wa fulani, fulani anatembea na mke wangu. Maanake ile title ya mke wewe hujaitunza. Hivyo hivyo na mimi natakiwa nitunze hiyo title ya mume, nijiheshimu, ili mke wangu asije akasikia kwamba fulani anatembea na fulani. Umeona? Kwa hiyo heshima inaanzia hapo. Lakini heshima ya pili ni ile kunisikiliza, kwamba kama mimi nakusikiliza basi naomba na wewe unisikilize. Nikisema kwamba hili jambo sio vizuri tukalifanya, Tusilifanye. Na vivyo hivyo mimi pia nitakusikiliza. Tena mimi nasema wanaume tuwasikilize sana wanawake, kwa sababu wanawake wana na maono. Nitakupa scenario moja Irene. Kuna siku nilikuwa narudi nyumbani, sawa, nimeshuka kwenye gari hivi natembea kuelekea nyumbani. Njiani nikaokota simu, kisimu kidogo hichi cha vitochi hivi. Umeona, nikaiokota. Kwa mimi nikaichukua nikaenda nayo mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani ilikuwa imezima. Nikaiweka kwenye chaji, nikamwambia wife nimeokota hichi kisimu. Ah, okay. Nikaiweka kwenye chaji, baadaye nikaiwasha. Nilivyoiwasha haikupita hata dakika 5 ikapigwa ile simu. Kupigwa mdada, alo, samahani nimeangusha simu yangu. Nikamwambia yeye mimi nimeiokota. Uko wapi? Nikamwelekeza sehemu ninayokaa. Basi nakuja kuichukua. Umeona? Mke wangu akaniambia, mume wangu, hiyo simu usimpelekee huyo mtu. Nikamwambia kwa nini? Mimi naona kama kuna kitu kibaya kitatokea. Mimi nikamwambia sana wewe naye unatafsiri vitu vibaya sana. Sasa kitu kibaya kipi? Mimi sinamrudishia tu simu yake. Kweli baadaye yule dada akapiga simu, bwana nimefika hii sehemu ulionielekeza. Mimi nikachukua kile kisimu nikaenda. Nilipofika nikakuta yule dada amekuja na kundi la wanaume, wanasema kwamba mimi yeye ameangusha simu mbili, kile kitochi na smartphone. Kwa mimi nimezichukua hizo zote. Na basically yeye hajaangusha, mimi nimemuibia. Umeona? Kwa kulikuwa na zogo pale. Ah, wape simu zao. Sasa pale mtaani kuna bodaboda wale tunafahamiana na nini, wakasema bwana huyu bro hawezi kuiba simu bwana, nyinyi vipi? Kwa hiyo ugomvi, mwisho wa siku wakachukua kile kitochi chao, kaonekana kabisa kwamba wale ni waongo, walikuwa wanataka kunichezea uuni. Wakaondoka. Kwa nilivyorudi home nikamwambia mke wangu sorry.
Sikukusikia hiyo.
Yes. Kwa kusikiliza ni sehemu ya heshima kwa mwanaume. Umeona? Lakini pia heshima nyingine kwa mwanaume, anatafsiri heshima ni shukurani.
Umeandika.
Yes, shukurani. Yaani sisi wanaume katika utafutaji wetu tunakutana na vitu vingi sana. Yaani mimi napambana sana maisha magumu yaishie kwangu, lakini sio kwenye familia yangu. Kuna kipindi napitia mambo magumu lakini familia yangu haijui. Kwa sababu pale vitu vinaenda kama kawaida yani. Unaona eh? Ila haviendi kirahisi. Sawa eh? Sasa wewe usiposhukuru nayo yafanya hapo nyumbani, mimi inanikatisha tamaa sana, kwa sababu wakati mwingine mimi na riski maisha yangu ili kupata fedha niilete hapa nyumbani irahisishe maisha. Kwa hiyo nikileta kidogo shukuru, nikileta kikubwa shukuru. Yes.
Yeah, mi naisikia nimeisoma hii nikalileti pia kwenye maisha yangu.
Ndio sehemu ya heshima hiyo.
Mume wangu ana hiyo kauli sana, yani ukimwambia akileta akwambia, mbona sasa haijatimia? Akwambia sishukuru hata hicho.
Yes. Hata hicho.
Sishukuru hata hicho kwanza. Sasa nimesoma hapa nikasema oh, okay, kumbe ni hitaji hili.
Yes.
Alright. Hitaji la tano umezungumza kama kutambulika kama kichwa cha familia.
Yes. Na sasa hivi Irene, sasa hivi wanaume bado ni vichwa kweli sisi? Au tumepoteza hiyo position?
Kwa baadhi. Ndio labda utuambie kuwa kichwa cha familia maana yake nini kwanza.
Okay, kichwa cha familia ni maana yake ni kwamba kubeba yale majukumu yako, kutimiza wajibu wako kama kiongozi wa familia. Sawa, kiongozi wa familia ana majukumu gani? Mwanaume, jukumu lako la kwanza ni kuprotect familia yako. Mprotect mwanamke wako kwa maana ya kumlinda. Kulinda nini? Unamlinda afya yake, maana yake kwamba wewe mwenyewe pia unatunza afya yako ili isije kaathiri afya yake. Hiyo ni sehemu ya kulinda. Sawa eh? Lakini unalinda heshima ya jina lake, jina mke, ili isije ikaonekana amekuwa mke tu, lakini kuna watu huku nje wanamdharau sana kutokana na tabia za kishenzi ambazo anafanya mume wake. Kwa hiyo lazima ulinde heshima ya mtu mke.
Okay.
Umeona eh? Lakini kulinda hisia zake, hisia zake, lazima ulinde hisia zake, umpe mahitaji yake ya kihisia, na unahakikisha kabisa humtreat vibaya kiasi kwamba mpaka akajisikia vibaya kihisia.
Alright, sawa sawa, naona muda unakwenda na mimi ndo kwanza Mambo yameanza kuwa mazuri. Natamani utupitishe kwenye hii misingi kwa ufupi sana inayoimarisha mahusiano.
Okay.
Misingi inayoimarisha mahusiano ni ipi?
Mahusiano. Sawa. Tunarudi kule kule. Msingi wa kwanza ni upendo. Jamani, hakikisheni mnapendana. Na upendo kama nilivyosema hapo mwanzo ni kikapu ambacho kimebeba vitu vingi. Upendo ni huduma kwa maana ya kutunza, upendo ni kujitoa kwa maana ya kujisacrifice, lazima kuna baadhi ya mambo yakane kwa ajili ya mwenzio, umeona. Lakini upendo ni huruma.
Kumwonea, kumhurumia.
Na huruma ni nini? Huruma ni jicho la utu ambao unakuwa nalo kwa mwenzio. Sasa huwezi ukasema unampenda mke wako au mume wako alafu unamabuse, unampiga, unafanya hivi, unafanya hivi.
Alafu kuna nimejia na swali hapa la kizushi hapa katikati kwamba kuna tendency ya kuwapenda, yani ukikutana na mtu kwa mara ya kwanza au stranger, unaweza ukamtreat vizuri sana kuliko mwenza uliye naye. Sasa sijui nini huwa kinatokea hapa katikati mpaka na hii inaenda mpaka kwa wazazi.
Oh.
Yani kuna unajikuta una mzazi akaja mtoto labda wa jirani, wengine wanafanyaga utani, naonaga clips kwenye hizi mitandao ya kijamii, akamtreat yani umekula, akamletea chakula, akamletea maji na soda, akamletea na soda, akamaliza, akamletea hii.
Vizuri.
Wewe umekaa pale pembeni unajiuliza, huyu ndo mama yangu mzazi najijua mimi au huyu imekuwa vipi huyu?
Au amebadilika.
Lakini pia unaweza ukakuta hivyo hivyo na mwenza wako akikutana na mtu mpya, yani anakuwa way above standards. Lakini unakuta sasa ukirudi upande wako kidogo ana
Okay. Anakuwa tofauti. Okay.
nini huwa kinatokea hapa katikati?
Kibinadamu psychologically, sawa eh? Kama nilivyokuambia pale mwanzo kwamba mwanadamu anavutiwa na kitu ndani ya siku 90 tu. Baada hapo anaanza kukiona cha kawaida. Ndio maana Waswahili wanasema huwezi kujua thamani ya kitu ulicho nacho mpaka ukipoteze.
Yeah.
Ushaona eh? Kwa anavutiwa na kitu ndani ya siku 90 tu. Kwenye saikolojia kuna kitu kinaitwa novelty stimulation. Sawa, ambayo hii ndio inatumika sana na makampuni makubwa ya simu, ya TV, magari. Wanatengeneza version zile za kila baada ya muda, kila baada ya miezi 6 labda wanatoa version nyingine, labda kulikuwa na iPhone sijui nini na kuja hii na wanajua hiyo saikolojia ya mwanadamu. Kwamba mwanadamu baada ya muda fulani yes.
Anapenda vitu vipya.
Kwa ukipata kitu kipya, ndio hiyo nimekwambia kuna hormone ziko ndani yetu. Kuna hormone ya dopamine inakufanya unakuwa excited, unafurahia kile kitu kipya, lakini baada ya muda inashuka.
Unakuwa excited. Inashuka.
Unaanza kukiona cha kawaida.
Alright.
Ukikutana na kingine kipya, excitement inakuja tena.
Inarudi tena.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ni issue za kisaikolojia ambapo sasa lazima ujue hiyo ndio utaweza kujicontrol, kwa sababu yani huwezi kucontrol kitu ambacho hauko aware nacho. Na watu wengi hatuko aware na mambo ya saikolojia. Umeona? Na dunia sasa hivi inaendeshwa na propaganda sana za kisaikolojia, kwa sababu kuna watu wamekaa wamemsoma mwanadamu, human behavior, wamemwelewa, wanajua jinsi ya kumcontrol. Ukijua saikolojia ya mwanadamu ni rahisi sana kumcontrol.
Alright.
Yes.
That is very nice. Alright, umetutajia hitaji la msingi la kwanza ni upendo. Tuende ututajie mengine mawili alafu tuweze kuona namna gani tunafunga kipindi.
Okay. Sawa. Okay. Kwa hiyo ya kwanza ndio hiyo upendo, nimesema kwamba upendo ni kutunza, upendo ni huruma, upendo ni kujitoa, upendo ni uvumilivu. Umeona, upendo ni msamaha, hivyo vyote vinaingia kwenye upendo. Ukipenda utavumilia, ukipenda utasamehe. Na kuvumiliana hapa ni maana yake ni kwamba ile kuchukuliana, kwamba kuna baadhi ya tabia ambazo unaona kabisa kwamba okay, hii ni ngumu huyu mtu kubadilika, lakini pia hazina madhara sana. Kwa mfano, nitakupa mfano, wakati mimi nimemwoa mke wangu, ile miezi ya mwanzo, sawa, kuna tabia alikuwa nayo ilikuwa inanichukiza, lakini kakaa nikaona nikiipotezea hii haitanidhuru. Nachukia kwa sababu
Nimeweka concentration.
nimeweka concentration hapo.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye niko very organized. Hata nyumba, kwamba vitabu vyangu nimevipanga hivi hivi. Ukikichomoa pale ukakiweka hapa, ukafuta pale, naomba ukishamaliza kufuta ukirudishe pale. Sio umetoa kitu hapa unakiweka hapa afu unakiacha hapo. Mimi nakasirika. Lakini kingine, ile dawa ya meno ile.
Mimi napenda nianze naye chini huku. Nianze naye chini, napanda naye mpaka inaisha. Lakini mke wangu ilikuwa sasa yakiingia anaminya hata juu hata kati, umeona?
Yeah, naminya tu.
Mimi nikiingia, sasa huyu haoni kwamba hii inatakiwa iminywe huku chini.
Ije vizuri
Usho ije vizuri na inaisha vizuri.
bila kuelewa.
Umeona? Lakini baadaye nikakaa nikasema, hii kitu mbona nikiipotezea haina madhara, kwa sababu mwisho wa siku hata akiminyia kati, akiminyia juu itaisha tu.
Dawa itaisha anyway.
Umeona? Kwa hiyo hili ni tatizo langu ambalo natakiwa nidili nalo mimi mwenyewe, wala sina haja ya kusumbuana na huyu mwanamke. Kwa hiyo nikaamua kuipotezea. Umeona?
Kwa sababu hata akiacha kitabu chako pale unachukua unarudi.
Nakirudishia. Ndo kuvumiliana huko sasa. Kuchukuliana, ushaona?
Yeah.
Ila sasa usivumilie tabia ambazo zina madhara kwenye afya yako.
Yes.
Umeona, kama mtu anakupiga, wewe unavumilia, mtu anakuabuse, hivyo vitu hupaswi kuvumilia. Unatakiwa uvichukulie hatua. Umeona? Kwa hiyo yote ni package ya upendo. Lakini msingi wa pili wa mahusiano ni mawasiliano. Umeona? Kama nilivyosema mwanzo, mawasiliano yamekuwa kitu kigumu sana, lakini ndo injini ya mahusiano. Kwa sababu ukifuatilia migogoro mingi ya mahusiano unagundua tu ni kwamba watu walishindwa kuwasiliana vizuri.
Kuna communication barrier.
Yes, walishindwa tu kuwasiliana vizuri.
Unaposema kuwasiliana vizuri unamaanisha nini? Kwa sababu inabidi tuelewe, pengine tunakosa uelewa.
Kuwasiliana vizuri ni ile anayepeleka ujumbe na anayepokea ujumbe. Wewe uliyepeleka ujumbe umemaanisha nini? Na aliyepokea kaelewa nini? Kwa sababu shida kubwa kwenye hii dunia iko kwenye kuelewa. Ndio maana hata shuleni wanafunzi wanaofeli ni wale ambao hawajaelewa. Kwa hiyo shida iko kwenye kuelewa. Tunapozungumzia mawasiliano, tunazungumzia kuelewa. Kwamba mimi nikitaja kijani, wewe unasikia kijani huko kwako au unasikia blue? Lakini pia sasa ndio hiyo tunarudi pale kwenye experience ninayokuambia. Umeona? Experience, kwamba experience inakufanya wewe uwe kwenye angle ambayo iko tofauti na mimi. Ni kama ile wanasemaga ukichora tisa, tukichora tisa hapa, huko utaiona sita, mimi huko ndo nitaiona tisa. Kwa hiyo sasa ili tukae kwenye page moja, is either wewe uje upande wangu au mimi nije huko ndo nitaiona. Yes.
Tuone kile ambacho tukitafanana.
Yes.
Kwa mawasiliano inabidi tujifunze kuona sawa sawa na kusikia sawa sawa.
Umeona? Kwamba okay, sawa sawa. Na tusichukulie kwanza personal. Mtu akitamka kitu usichukulie personal, kwa sababu mara nyingi experiences zinatufanya tuchukulie sana vitu personal. Kwa mfano kuna mtu neno mjinga ni neno tu, wala hata halimaanishi chochote yani. Alafu nayo na mambo ya kijinga ni kama neno la utani tu, lakini kumbe wewe neno mjinga ni kitu kikubwa sana.
Na historia nalo.
Yeah. Umeona? Kwa hiyo lazima tujue hizo namna ya kupeleka ujumbe.
Alright, sawa sawa. Kuna msingi mwingine ambao nataka kutuambia?
Msingi mwingine chapchap labda no, ndo hiyo heshima, lazima tuheshimiane. Umeona? Msingi mwingine malengo, lazima tuwe na vitu vya pamoja ili tuwe wamoja.
Alright.
Kwa sababu sasa hivi kuna watu wengi wako kwenye ndoa, ndio hivyo nakwambia, wako kwenye ndoa, wako pamoja lakini sio wamoja, kila mtu ana business zake ambayo ni kama, yani ni kama mnaishi tu hostel tu sio ndoa.
Safi kabisa. Na kuna kitu umeandika hapa kinaitwa mafiga matatu ya mahusiano. Nafikiri tumalize na hiki.
Okay, mafiga matatu ya mahusiano ambayo kuna
Katika figa moja hapo umeshalisema malengo, lakini kuna mafiga mawili, urafiki pamoja na hisia.
ambayo ni malengo, ambaye ni urafiki na hisia. Yes. Nashukuru sana Irene umeigusia hiyo kitu. Hiyo kitu ni muhimu sana.
Kwa sasa nataka, kwa nini umeyaita mafiga? Yaani kwa sababu unajua ukiwa unapika, mimi na historia na namna ya kupika na mafiga. Mafiga lazima yawe haya,
Matatu ndo sufuria inakaa.
ndio sufuria inakaa. Figa moja likiwa hamna sufuria, huwezi kupika.
Ai, huwezi.
Huwezi. Hata kuni, yani si utawekaje, lakini huwezi kupika.
Yes. Yes. Yes.
Kwa nini kwanza umeona, kwa nini umeyaita mafiga matatu? Alafu kwa nini umeweka hivyo vitu ulivyoviweka
Okay. Kwa nini nimeita mafiga matatu? Ni kwa sababu vinategemeana. Kama ulivyosema, yani figa moja ukitoa sufuria ikai. Ndio, kwa hiyo lazima viwepo vyote, vinategemeana. Lakini kwa nini hivyo vitatu? Hivyo ni vya msingi sana kwenye mahusiano.
kwenye mahusiano?
Kwa sababu sasa hivi watu wengi wako kwenye mahusiano ambao wenyewe kwanza hawajui yanahusiana na nini. Kwa sababu hayana malengo.
Umeona eh? Na ni ukweli, tunaomba niseme. Mimi kesi nyingi nikiletewa za mahusiano. Sawa, ukiangalia hawa watu msingi wao wa mahusiano uko kwenye seksi na fedha. Yeah, yani kuna huyu anatafuta seksi, afu kuna huyu anatafuta fedha, wako pamoja.
Kuamua kiuchumi.
Umeona? Lakini hawajui kwamba kumbe mahusiano yao hayana msingi mzuri na hawana malengo hata ya pamoja. Yani kila mmoja anahangaikia biashara zake hapo. Yani kila mmoja ana ajenda yake asili kwa mwenzie. Ushaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mahusiano ya namna hiyo hawezi kudumu.
Sika moja lazima litadondoka.
Litadondoka. Kwa hiyo lazima muwe na malengo ya pamoja ambayo nimeyaelezea huko nyuma. Umeona? Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima kuwe na hisia, kwamba huwe na hisia na mwenzio. Kuishi na mtu ambaye na hisia, hapa sasa ndo tunazungumzia issue ya mvuto.
Yeah.
Kuwa na mtu ambaye hakusisimui kabisa, yani hata akikatisha unamuona tu kama mwanaume mwenzio, da, hiyo shida sana.
Yaani natakiwa uwe na hisia naye kwa namna moja ama
Yes. Ama nyingine lazima kuwe na feature inayokufanya uamke kidogo, ukimwona unaona
muelewe. Safi.
Lakini sasa wewe unaishi tu na mtu yani ni kama vile kama dada yako au kama kaka yako tu, kwa sababu kaka yako au dada yako hata awe mzuri vipi hakushtui.
Akushtui hata kidogo.
Yeah, umeona? Yeah. Kwa hiyo lazima kuwe na hisia. Tusiingie tu na watu kwa sababu labda jamaa alikusaidiaga au jamaa, lakini usikii chochote juu yake. Hiyo itakusumbua sana mbele huko. Mwanzoni utapretend, lakini binadamu hawezi kupretend maisha marefu.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini cha tatu ni urafiki. Mahusiano lazima yawe na urafiki ndani yake. Hamwezi ikawa watu mko tu serious. Kuna watu wako serious sana kwenye mahusiano. Yani
Mtaniani, amcheki, mpo, yani mume mume, mke mke.
amcheki. Mkizungumza ni mambo ya msingi tu. Sukari imeisha, sijui. Umeona? Na humo nimeelezea vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia watu kutengeneza urafiki. Ndio.
Tupe viwili hapa wakati tunafunga.
Okay, cha kwanza tafuteni shughuli za pamoja. Umeona? Mfano labda mnaweza mkafanya ile evening walk, jioni mnatoka, mmeshikana mkono, mnatembea kwa pamoja. Umeona? Lakini pia mnaweza mkaenda out mkaangalia movie kwa sisi tunaoishi mjini. Umeona? Lakini pia mnaweza mkatengeneza hata mchezo tu wowote, mkacheza pamoja, labda mkaa mnacheza karata pale kwenye karata mimi nimfundishaga hadi mke wangu kucheza draft. Ili tu kutengeneza hiyo bondi. Na Irene, mimi nikwambie, wakati nimemuoa mke wangu, mimi nilikuwa naishi maisha ya kisera, nilikuwa hata TV sijanunua kwa sababu niliona sina kazi nayo. Ushaona? Sasa natoka asubuhi narudi usiku, sometimes sirudi kabisa, niko kwenye misere yangu, nikaona TV kama nitakuwa nimewaste hela yangu tu imeiweka pale ukutani. Kwa mke wangu anakuja, mimi sina TV. Kwa hiyo nilichomwambia, nikamwambia mke wangu nataka tukae kama miezi 6 hivi bila TV, tutengeneze bond. So mimi na mke wangu tulipokutana tulijuana ndani ya miezi 6 tu tukafunga ndoa.
Wacha. Na 5 years later you're still here.
And we are still here and happy. Sisemi kwamba hatugombani. Sisi ni binadamu, wakati mwingine tunatofautiana kwenye mitazamo, migogoro ipo na watu ndio hivyo. Naomba mwelewe kwamba ndoa yani kwamba ndoa nzuri haimaanishi kwamba watu hawagombani.
Yeah.
Kuna migogoro ina faida.
Yeah.
Na wakati mwingine kuna ugomvi, mkigombana, mkija kusuluhisha, yani ndio mnakuwa better kuliko hata mlivyokuwa mwanzo. Ushaona? Kwa hiyo kuna faida za migogoro wakati mwingine lazima itokee, ili na wasema tutakioni, anasema wacha inyeshe ili tujue panapovuja. Kwa hiyo migogoro ni kama mvua kwenye mahusiano. Ikinyesha ndo unajua kwamba okay, tundu lile, tundu lile, tundu lile, mnatafuta namna ya kuliziba. Kwa hiyo migogoro ipo, lakini baada ya migogoro mnasolve, maisha yanaenda. Na niseme ndoa yenye mafanikio sio ile yenye miaka mingi. Ndoa yenye mafanikio ni ile yenye amani na upendo.
Na upendo. Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Wacha inyeshe ili tujue panapovuja.
Hapo vuja.
Kwako wewe unakwepa, kuna watu wanakwepa kwepaga. Acha inyeshe.
Acha inyeshe.
Nimeipenda hiyo. Jamani, nakushukuru sana wewe mdau wa kipindi hiki na mwana SNS ambao umetuangalia mpaka mwisho. Nilikuwa natamani tuendelee, lakini kipindi naona kimekuwa kidogo kirefu. Kwa hiyo Wasaa mwingine nije kuzungumza na Christopher pamoja na hivyo vitabu vingine, tutaona namna gani tunaweza kukuletea content nzuri kama hii. Kwa kumalizia, Christopher, utataja social media handle zako ama namba ya simu kama watu wakihitaji kukupata au wakihitaji hichi kitabu chako, basi waweze kuweza na wenyewe kufaidika mawili matatu ambayo hatujaweza kuyazungumza kwenye hii video kwa sababu ya swala la muda.
Okay. Okay. Kitabu. Okay.
Kwa karibu sana, utaje social media zako pamoja na mawasiliano yako.
Sawa. Sawa. Social media yangu ni Instagram ambayo ni share maarifa_tz, share ile ya Kiingereza ya SHARE alafu maarifa_tz. Huko utapata namba yangu ya simu pia, unaweza ukanipigia.
Alright, basi kama mtafute Christopher, Instagram yake ndio hiyo kama alivyoitaja, halafu mambo yatakuwa mazuri.
Asante.
Naamini yatakuwa mazuri sana kwako, kwa mgeni kama huyu. Mmemsikia, content yake mmeisikia, na alisema toka mwanzo yeye hakufundishi namna ya kuishi, anakufundisha misingi.
Missing.
Bwana, ukipita hapa, ukipita hapa, utatokelezea pale. Kwa unaamini umechukua mawili matatu, na kama umefurahia kipindi hiki, basi naomba nione komenti yako hapo chini ili nijue umejifunza nini na nini umechukua unaenda kukitendea kazi. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, kipindi ni Fix You with Kamurin, na napatikana kwenye mitandao ya kijamii. Natumia Irene Kamugisha underscore kwa Instagram, lakini TikTok pia natumia Irene Kamugisha. Kama wewe ni mdau wangu wowote kwenye mitandao miwili ya kijamii, basi naomba nione comment yako, niambie Irene, kweli mimi nakufollow Instagram au mimi nimetokea kule TikTok. Nitafurahi sana kuona comment yako. Asanteni, tukutane tena episode ijayo.